Kisaikolojia ni mchezo mgumu, sio mchezo mwepesi. Alafu kule yale sio mashindano ya kanuni, yale ni mashindano ya mabingwa. Hakuna mtu wa pili pale kwenye ile kundi lake, ni wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Al Hilal ni mpinzani mgumu, Ibenge kashafuzu. Ina depend na maongezi. Unajua hii ni mechi imekaa kisiasa sana kuliko uhalisia. Hii mechi imekaa kisiasa. Ibenge atachagua yeye nani wa kwenda naye robo finali. Ibenge ndo ana ufunguo. Wananchi watapambana, lakini Ibenge yuko nyumbani, ana home advantage, ana wachezaji wazuri, kwa hiyo atakachoamua Ibenge wananchi watafuata.
Kulingana na Al Hilal namna ambavyo anacheza na wachezaji aliokuwa nao. Je, wewe kama ungekuwa kocha wa Young Africans ungeingia na approach aina gani katika kuwakabili Al Hilal leo?
Al Hilal tungecheza mfumo ule ule anaocheza yeye. Akikaa nyuma na mimi nakaa nyuma, tunapiga counter. Kwa sababu Yanga leo anahitaji sare au kufunga. Akifungwa amepotea mazima. Anahitaji sare. Kwa kama mimi nitakuwa nahitaji sare, kama mimi kocha siwezi kwenda kufungua turbo. Tunacheza mchezo anaocheza yeye. Akishambulia kwa kushtukiza na mimi namshambulia kwa kushtukiza. Kwa sababu yule jamaa ukifungua tu ana wachezaji wazuri. Kuna Elimugisha mule ndani. Kuna huyu nani Adama Coulibaly. Yaani hao watu wawili tu wakitangulia mbele na mpira unaokota kwenye nyavu. Kwa hiyo mimi kama hii interview ingewahi, wangecheza kwa kuwaheshimu, ni mpinzani mgumu. Yanga akimheshimu yule jamaa akacheza kama anacheza na mkubwa, anaweza akapata sare au akashinda. Yote inawezekana of course.
Tunaona Al Hilal wana kikosi au wameshafuzu. Pengine inaweza kuwa advantage kwa Yanga kupata matokeo.
Kubwa kubwa, so advantage kidogo kucheza na huyo Al Hilal aliyefuzu. Al Hilal hawezi kukubali kuumiza wachezaji wake kwa sababu bado ana advantage ya mchezo mmoja mkononi wa TP Mazembe ambaye ameshafeli. Kwanza akaamua kwamba ngoja niende na yeye, anaamua. Yaani Al Hilal atakavyoamua yeye. Ibenge ndo anaufungua kuamua nani aende, nani abaki. Otherwise wapambane pale uwanjani. Sasa kwenye kupambana wachezaji wanaomuelewa kocha ndo wanaofuzu. Kwa hiyo I believe utakuwa ni mchezo mzuri na ndio niko hapa kuusubiria ni uangalie, je, wananchi gusa achia itafanya kazi huko Mauritania au gusa achia ni KMC peke yake. Kwa hiyo I believe Ibenge ni mpinzani mgumu. Kwa hiyo huruma yake ndio itaamua matokeo. Huruma Ibenge.
Lakini Gusachia tuende kwa imeanza kufanya kazi.
Ya wachezaji wapo, wana energy, wanapambana. Mimi nafurahi sana nikimwona mchezaji kama Clement Mzize akifanya vizuri kwa sababu leo tunaongea lugha moja. Tukutana kitani akaniongea hata 5,000 10,000 najisikia faraja. Pacome nakutana naye wapi? Kwa hiyo kitendo cha Clement Mzize kuendelea kufanya vizuri ni faraja pia kwangu na kwa wananchi wanaomtegemea wape matokeo. Lakini Yanga wachezaji wao wakiamka vizuri. Leo Ibenge ana kazi, ana maswali mengi ya kumjibu nani ule Sidi Ramovic.
Tupe matokeo sasa, wewe unasema ngapi ngapi yani? Yaani matokeo kama una beti vile.
Matokeo ni kama kawaida. Mwananchi ana advantage ya kwenda kwa sababu ana advantage ya kushinda kwa sababu anacheza na mpinzani aliyefuzu. Kwa Ibenge sidhani kama atacheza ile jihadi sana kumzuia mtu asishinde. Itakuwa ni matokeo tu ya kawaida. Yeah.
Asante sana.
Pamoja sana.